Saseni, mi naitwa Doreen. Nimekuja hapa kutafuta my perfect match. Lazima akuwe God fearing na akuwe na pesa, aweze kuni maintain. I hope nitampata. Hello, sasa.
Poa.
Naitwa Doreen. Na
Mi naitwa RK Slay B.
okay.
Mhm.
Kwani wewe ni msanii?
Let's say something like that. Mi ni msanii, nafanya nyimbo za kibongo. Actually, mi ni mbongo, eh?
Oh, wow.
Uh, mm.
Okay. Nice to hear that. Okay. Okay, first of all, karibu.
Thank you.
Yeah.
Thank you. Nitakula.
Okay. What's your ideal woman?
Ideal woman. I think naomba utumie Kiswahili kwa sababu mi kidogo kizungu kinanipiga chenga.
Oh.
Eh,
Sawa. Umekuja hapa kufanya nini?
nimekuja hapa kukupata wewe. Ulikuwa unasema nimekuja kufanya nini?
So unaona ushapata mtu?
Mi na tayari nishapata, lakini shida ni kwamba sijui upande wako, kwa sababu nikikuangalia naona kwamba umeweza, japokuwa sijajua ile ya undani, sijajua, lakini nikiangalia tu sura hivi naona kwamba tayari umeweza.
Ah.
Sasa sijui unaweza kama mtu aina gani wewe.
Okay. Nashukuru. Tule kwanza.
Thank you.
Yeah. Have a bite.
I'll have, but this one is more important than this.
Okay. Oh.
Yeah.
Mi niko na njaa.
Mm-hmm.
Sijui tukule tukiongea anyway.
Okay, no problem.
So, R, umesema R nani?
RK Slay B. Actually, you can get that name in all digital platforms, all platforms you can get it. If you don't want to know more about me, uchafu yangu yote ama uzuri yangu yote utaijua kupitia jina hilo, eh?
Oh.
Mm-hmm.
Okay.
Lakini siseme kwamba niko na uchafu ama niko na mabaya.
Si umesema uchafu hadi nikashangaa, nikashtuka.
No, no, sio kama hiyo. Sio hiyo.
Okay.
Mm.
Unakaa wapi?
Naishi upande wa Embakasi. That's Tasia. Tasia upande wa Embakasi.
Okay.
Yeah, na nipo huko kwa ajili ya kazi. Nakotoka nyumbani, natoka wilayani Moshi, ya pale panaitwa Manyara, mkoa wa Kilimanjaro.
Okay. Okay.
Mhm.
Okay. Naweza kuomba kitu moja?
Mhm.
Toa hiyo specs zako.
This one.
Yeah.
Okay.
Naweza toa.
Unataka kuniona ni 3D ama?
Yeah, juu, oh. Kwani nataka kuona macho yako.
Ukishaona?
Nishaona.
So, utatoroka mbio.
Okay.
Do I scare?
Ah, siwezi toroka.
Okay.
Unafanya nini?
In terms of?
Kazi.
Nafanya kazi nyingi. Moja nishakwambia mimi msanii.
Okay.
Hiyo ni kazi yangu.
Taja kazi zote, umesema ni mingi.
I take it as a job, eh?
Zitaje.
Nafanya kazi ya usanii. Vile vile bado nafanya kazi ya uhandisi. Na zipo nyingi lakini siwezi nikazitaja zote. Unajua ya maisha lazima huwezi kuwa tuna njia moja tu ya kipato, lazima uwe variety.
Ah.
Yeah.
Okay.
Mm.
Aya. Mapato yako inaweza tunza mwanadada?
Why not? Kwani mwanadada yeye atakuwa na matumizi yapi? Yaani
Okay.
atataka the whole world.
Itategemea kama mimi itanitunza.
Na kutunza, mimi sio ni shida. Na kutunza. Labda tu wewe ndio uniambie wewe unataka mtu mwenye anapata kipato kiasi kipi, wajua?
Mi nataka mtu mwenye hela.
Mwenye hela.
Yeah.
Okay.
Nikisema hela namaanisha hela inatosha, nikimuitisha hela kiasi fulani
Mm.
ananipa tu.
Mm. Mm.
Yeah. Una shauku na hilo?
Okay, let's say in a week, how much do you spend in a week?
Hakuna haja nikwambie sasa.
No, niambie tu. Niambie tu.
Ndio nijue kwa no, niambie tu.
Utaweza?
Ndio nijue kama nitaweza ama sitaweza.
Si unajiamini?
Najiamini.
Yeah.
Niambie tu.
Kama unajiamini, so hakuna haja nikwambie.
It seems na pia upo sure. Upo sure
Siko sure juu I spend a lot.
you spend a lot.
Yeah.
So first of all, I'm not that kind of man mwenye yani sita spend sana kwako ndio nikufurahishe. Unajua? Yeah. Nita spend kwako kama kuna uko na mahitaji. Lakini sio kwamba nitatumia pesa sana kwako ili nikufurahishe.
Of course utaspend nikiwa na mahitaji.
Kitu kama hicho, mahitaji peke yake.
Na ningependa pia unispoil sana sana.
Kukuspoil, sasa hiyo ndio kitu mimi sitaki.
Yeah.
Hiyo kukuspoil sasa mimi sitaki.
Kwa nini?
Mbona nikuspoil?
Okay, kunispoil haimaanishi ati unaniharibu that kuniharibu.
Mbona?
Ni hiyo kunipa mahitaji ninayotaka.
Sasa unajua nyinyi wasichana mnapenda pesa sana. And that's the truth.
Yeah, lazima.
Mnapenda pesa sana. And let me say mimi sio kama hao wengine wenye watatumia pesa kwako sana kwa ajili ya kufurahisha. Mimi nitatumia pesa pale ambapo naona kwamba hapa pesa inahitajika, unajua? Hapa lazima sasa nikatumie pesa, kitu kama hicho. Lakini sasa tuseme kwamba nitakununulia vitu ambavyo vitu vya bei ghali, niende nikanunulia watch na gari kitu kama 10,000, kitu kama hicho mimi siwezi nikafanya. Out na kitu kama out naweza nikapeleka out tu tuseme even once in a year.
Really?
Yes. So, yes.
Once in a year?
Does it add value?
Hai. Mbona?
We do things that add value, you know?
Hiyo out inasaidia sana.
How can it help?
Tuna bond.
Bonding. Tuna bond kwa nyumba?
Yeah. Yeah, hii exposure pia ni muhimu sana.
No.
Hiyo out ni muhimu.
Exposure you get every day wakati unatoka unaenda job, unaenda fanya nini, you get that exposure.
We have exposure. I want to have exposure with my man.
But
Yeah.
which kind of exposure then?
There's so many exposures we love with you.
Okay, not a problem, not a problem. But my point is, mimi siwezi ng'ang'ana ama siwezi ng'ang'ana kufurahisha mwanadada kwa sababu kuna moja, unajua hujaniuliza kuhusu yule mwenye nilikuwa naye.
Bado nitakuuliza tu.
Nilikuwa nafanya mambo hayo yote, but you girls huwa hamridhiki hata kidogo.
Okay.
By the time mtu anajaribu kukufurahisha, that's unazidi pia kuwa na mahitaji mengi zaidi, na unazidi msichana hata umbuy the whole world, bado atakucheat. How can I be sure that you cannot cheat on me? How?
Inategemea huyo mwenye alikucheat alikuwa wa kitambo.
How? Hmm?
That's why unatafuta the ideal one.
That's how mostly huwa mnasema kwamba men are the same, but you girls,
You're not the same.
of course you are. You are the same.
And it depends with the way you treat a lady.
You are the same. A lady will treat a lady the way she wants, but at long last a lady bado atakufanyia madharau kila kitu.
Hakuna.
Msichana lazima akucheat. Hakuna msichana anaweza, msichana lazima akucheat.
Uongo, uongo. Hapana. So unamaanisha wewe huwezi cheat.
Mimi siwezi.
Basi kama lady wako ana cheat inamaanisha pia una cheat.
Try me. Not really, not really.
Yeah.
It's not like that.
Okay. So your ex mliachana naye lini?
My ex.
Yeah.
Actually right now ni one year kutoka tuachane. Yeah, it's one year. So
So you've been single for that long.
I've been single and I've not been searching.
What made you change your mind then?
Let's say miaka zinasonga, as you can see.
Are you sure you're doing the right thing?
Exactly, I'm doing the right thing.
Oh, really? So you are ready now?
Right now I think I'm ready because unajua miaka pia hazingoji. Like that time siko na ndevu, right now you can see me niko na kandevu kandevu, sio?
Yeah, hebu nione.
Yeah.
Naweza ziguza?
No, tulia.
Okay.
Tulia, utaziguza.
Okay?
Sawa.
Yeah. So that's how it was. Nilikuwa in a relationship one year ago. Sasa tukaachana juu ya mambo haya yote nimeyataja hapa. Vile nimekuambia tu msichana utamfurahisha, utamfanyia kila kitu, lakini hatimaye bado atakutenda. So na kitu kama hicho.
Okay.
Actually, let me ask you a question. Wewe, what makes you different from the other girls?
So many things.
Like,
Of course I'm different. Tukidate, you'll see my difference.
I just want to know, yeah, just briefly, because actually hata hao wengine huwa naonanga wako very different, but tukianza kudate,
Yeah, you'll see it when we are in a relationship.
what is special about you?
Me, when I love, I love.
When you love, you love.
Yeah, just.
Hata wenye wanatutenda pia huwa wanapenda. Acha nikwambie, hakuna siku hizi huwezi kuniambia kwamba eti when you love, you love.
Mbona na feel kama uko ready kudate?
I'm ready and I want to make the right choice.
No.
Just be with me the questions.
Are you sure?
I just want to make the right choice. Ndio maana nakuuliza maswali haya yote.
Mm.
Nataka tu the right choice, unajua?
Okay.
Sitakuficha. By the way, another thing, mimi sifichi mtu. Sitakuficha. Kama kitu kibaya ni kibaya. Kama kitu kizuri ni kizuri. Sitakuficha. Nitakwambia ukweli machoni mwako.
Okay.
What make you so special?
Let's pass that question.
Why do we pass? Mbona tu pass?
Because you'll know it when we will date. Yeah.
So I'll know it by the time utanitenda kama wale wengine. Sio?
Why do you let that thing stick in your mind?
Okay.
Ya kutendwa.
Okay. Okay.
Mm?
It's not a good feeling, by the way. Kutendwa, it's not a good feeling.
I know, but inafaa ukuwe umeisahau. It's a past tense.
I can't forget it. I can't forget it.
Yeah. Oh my. You have to forget it.
I always, okay. All right.
So namaanisha in case sahii tukidate utakuwa unaniambia tu hiyo story.
Your story.
Mm.
Those are written stories in the Guinness Book of Record that can't be forgotten.
Oh.
Yeah, but moving on, we can move on, but we cannot forget.
Okay.
How old are you?
I'm old enough to date.
How old?
I'm 25.
25.
Yeah.
Oh my God.
And you? How old are you?
Niko second floor. I'm 25.
Mm? Mm. You're young.
Young?
Yeah, you're too young.
So are you older than me?
Yeah.
25, 25.
Why do I feel that you are young?
I'm not young. I'm 25.
Are you able to handle me? Will you be able to handle me?
To handle you.
Yeah. What?
Sasa wewe,
Mm.
what can I not handle about you? Ni nini siwezi nika handle?
Mm. Kama unajiamini ni sawa.
Mi najiamini.
Okay.
Najiamini.
Yeah. Okay.
Sasa mimi vile nimekwambia, if you are dating with me, don't expect much.
Mm. Okay.
Don't expect much. Much will just come if at all I see our relationship is going somewhere. But kama tu hizi za kawaida, nakwambia hata tuanze tu mapema.
Mm.
I don't want to get hurt and I don't want you to get hurt. Unajua?
Okay.
Ulikuwa unataka mwanaume wa aina gani? Au kuniambia? Nilikuuliza swali hilo au kuniambia?
Nilikuwa nangoja uniulize maswali. Si nilikuwa nakuuliza kwanza. Let me have a bite first. Ask the question again.
Wewe ulikuwa unataka mwanaume wa aina gani?
Okay. My ideal man lazima akuwe handsome, awe na pesa, mwenye anajiweza, I mean. Yeah, hayo mengine yatafuata baadaye.
Handsome. Mimi niko aje?
Yeah. Okay.
You told me wewe ni msanii.
Ngoja. Handsome, mimi niko aje?
Uko sawa?
Niko sawa?
Yeah, you're handsome.
Shingo upande eh?
Nimesema uko sawa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Uliniambia ni msanii.
Mm.
Ningependa uniimbie. Hi, sasa
Hi, hi.
naitwa Doreen, nawe?
Naitwa Bravo.
Mm.
Mm-hmm.
Okay.
Na hood Dagoretti.
Okay.
Yeah, I'm 22.
You're 22.
Yeah.
Oh, nice. So, why are you here?
I'm here looking for a couple.
Mm.
Yeah.
Okay.
So your intention?
Me too, I'm here to look for my perfect match.
Mm-hmm.
Yeah, so what's your ideal woman?
Pardon?
What's your ideal woman?
Like, I need a woman who is like anaweza ni understand. Like, yani ananielewa, yani kwa hali yoyote.
Okay.
Then support.
Mm.
Ananipatia support na bado ananipenda.
Okay.
Mm-hmm.
Mm. What do you do?
What I do for a living, I work in a hardware where I sell a sales of the cement and stuff.
Okay.
Yeah.
Okay. Does your earning itakuwa able kusupport mwanamke?
Yeah, like in a month I earn like 20.
Mm.
Yeah, without the allowance.
Oh.
Yeah, but when I get with the allowance, my salary ranges to 30, in which I believe in myself, I can support.
I like how you believe in yourself.
Yeah.
So,
As for you,
wewe unaona hiyo 30 itanisupport?
yeah,
Mm.
like it can, yeah.
Sure. Really? Okay. You said how old are you?
I'm 22.
Mm.
So what do you do for a living?
I'm a dog.
You're a doctor.
Yeah.
Oh, nice. So where do you work?
Aga Khan.
Oh.
Yeah.
So like tuseme because where I work kuna a lot of fumes and stuff. When I get ill, unaweza ni treat.
Yeah. I'll be your dog.
I like that.
Mm.
Mm-hmm. So it's your mission.
Anyway, karibu.
Yeah. Thanks.
Have a bite.
Like the food.
How is it?
It's interesting. I hope you know how to cook.
Yeah, I'm a chef.
Yeah, chef too.
I'm also a chef, yeah.
Like, so where are you from?
Dagoretti.
Dagoretti, where specifically?
South.
South.
Yeah.
So like, we are neighbors and
I guess so.
oh, maybe sometime I may come and check you out, say hi and stuff.
Okay.
Mm-hmm. So like the job that you are doing, it's a part-time job or a full?
Part-time job.
It's a part-time.
Yeah.
Mm.
What's your talent?
Like I like dancing.
Mm-hmm.
I'm a really good dancer.
So you can dance for me.
Yeah.
Can you do it?
Like right now.
Yeah. Now.
So
Show me your talent.
like I can say I'm usually inspired by music.
Okay.
When the music is turned on, I can dance really good for you.
But you can also show me some moves. Freestyle.
Yeah, I can. Maybe later.
You're shy.
Not that I'm shy.
Mm.
If I was shy, I was like
Unaniogopa?
Singefika hapa.
In case tukidate, utaniogopa tu hivyo?
Tafuta perfect match. Ai, siwezi kuogopa. Why?
Okay.
Why nikuwe shy?
Show me some moves then. I want you to impress me.
Yeah, I can impress you.
Yeah. Hiyo tu ndio nimekuomba.
I move, any move.
Yeah, any.
So like I told you, I'm usually inspired by music. When I hear some music around,
Okay.
like I feel it's like I hope you get me.
Okay.
Yeah. But I promise I'll dance for you.
Can I see your eyes, please?
Nice.
Yeah.
They're a little quite shrinky, but
Okay.
yeah. So what do you like to do?
I like swimming.
Like swimming. You're a really good swimmer.
Yeah. Traveling.
But most of the time I hate traveling because I feel pissed off.
Why? With what?
Yeah. Maybe puking. Yeah. So I'm not a fan of traveling.
But what if I decide that we are going to date and me I like traveling a lot?
So like I can do anything for you.
So what will we do? Okay.
Yeah.
I see.
I like your smile by the way.
Oh, thank you.
Yeah. And you're cute.
Thank you.
So do you like listen to music?
Sometimes
Which category?
I like listening to bongo and reggae.
But I thought bongo was washed away. Like sahi Kenya, bongo iwak.
Mi napenda.
Sana kabisa.
Yeah. No.
Mi napenda reggae and trap.
Okay.
Yeah. But I didn't, uko how many year old? Sorry, nimesahau kuuliza.
I'm 25.
25 for sure.
Yeah.
But you really look young for me. Yeah.
You are the one who is young.
I'm not young. Like most of the people say that I'm young, but
You are too young, my friend. And I'm also saying that.
it's like the age is hidden within me.
Oh, really?
Yeah. But I'm not young. Maybe I may look young, but I'm not young.
You're still young.
Maybe I don't grow fast. Maybe I can say like that. So like uko na bahati jisizeeke haraka. So mkisha niko 22.
Oh, why are you making me laugh?
Yeah. Niko na lifespan refu.
Ah, bado mdogo.
Yeah. So like unaweza nirange wapi ukiwa unasema mimi ni mdogo?
Bado unaishi na wazazi wako?
Hapana.
Yeah.
But like sure
So bado mamako anakufulia ki?
I work. Yeah, I work. And I earn my salary.
You can work and the same time you live in your parents' house.
Maybe naenda huko sometime kuspend weekends, yeah.
Okay.
Yeah.
Do you have any question for me?
Like I have a lot, but maybe I'll cut.
Okay.
Yeah. But what I can say ni uko tu sawa. Yeah. Na mi agenda yangu ni maybe natafuta mdem mwenye haringi sana tena anani understand, unaelewa.
Kuringa unamaanisha nini?
Sijui like kama unaniget, kuna madem fulani wenye wanajisikia tu top notch. Yaani wako hapa.
Okay.
Yeah. So like ulikuwa na chase.
Are you able to judge? Are you able to judge mwenye anaringa?
Ah, no. I'm not like judging. Said mi na judge, yani hiyo ni kemi. Yeah, hiyo ni kenye mi niko up to.
Okay.
So like una chase boy na kanakaaje and stuff.
Tafuta chali mwenye ako na do, Anajiweza. Awe handsome. Older than me.
Yeah, but I can see you are lying that you're 25.
Do I look like a liar?
You look like 20s also.
Oh, thank you.
Yeah.
You can even say sweet 16.
Yeah. That age bracket, you range from there.
Oh,
Yeah.
I'm 25. Just know that. Yeah.
Like,
Okay. Are you looking for a lifetime relationship or what?
Like, yeah, for a lifetime relationship. Yeah. I can settle.
Can you brief me about your previous relationship?
My previous relationship was really harsh.
Okay.
There's this girl, we pushed, but things didn't work out. Like, tulikaa naye one year. So the second year nikapata like alikuwa anani cheat na my best friend, yeah. So nika quit history ya dem stuff, nikasema acha nianze nitafute do. The right time ikifika, yeah.
So like haukuwa na mtreat. Alikuwa na best friend wako juu best friend wako alikuwa na do.
Si hivyo like
Kabidi uamue utafute do.
mi nikiamua kupatia msee like kila kitu nitakupea. Unaona, nikipenda mtu nampenda na roho yangu yote. Yeah.
Okay.
Like sijui mbona, but hivyo tu ndio ili happened.
Okay.
Yeah. So nikasema acha nikujie perfect match, inaweza pata one of my choice.
Okay. Endelea kula.
So any question?
No.
Like I'm nil. I don't have any question too. Thank you for your time.
Sasa poa.
Poa sana mambo. Unapumua?
Kabisa, si unaona?
Hadi mimi napumua.
Okay. Hiyo ni poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Doreen.
Hmm?
Doreen.
Oh.
Yeah.
Do? Mimi naitwa Enoch.
Enoch.
Mm. Ama ile jina rahisi
Kuna jina moja kama kalamu.
sasa ndo naendelea kusema shule.
Okay, sawa. Endelea.
Kama itakuwa ngumu unaweza niita Elion.
Endelea.
Yeah. So unataka mtu anakaaje by the way?
Nataka mtu handsome.
Mhm.
Anajua kuvaa.
Mhm.
Mtu tunaweza vibe naye. Na God fearing.
Sasa venye mi si God fearing.
Okay, itategemea, maybe unaweza kuwa na hizo zingine. God fearing itakunini tu. Pole pole, itakufunza.
Okay, si mbaya. Unajua wao wanasema mi nataka God fearing na yeye mwenyewe si God fearing.
Siwezi taka mtu God fearing na mimi mwenyewe si God fearing.
Uko sure huendangi sherehe wewe?
Hapana.
Acha tutoke hapo.
Inategemea ni sherehe gani.
Oh ya God. Okay.
Okay, karibu. Food is served.
Asante.
Hey, esh, esh. Ngoja.
Sasa umeniambia karibu hutaki nikule.
Omba.
Sasa unajua mi si God fearing.
Naanza kukufunza sahi.
Okay. Omba basi.
Mimi ama wewe?
Si wewe ndo mi nijue venye unaomba ndo pia mi next time nijue kuomba.
Okay, tuombe.
Nifunge macho?
Shukrani Baba kwa chakula ambayo imeandaliwa, Jehova itakase katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Karibu.
Hata si ungeniambia niombe hivyo basi.
Naweza kula. Si nimeanza kukufunza.
Kumbe ni rahisi hivyo.
Yeah. So umesema Enoch,
Mhm.
unafanya nini? What do you do?
First of all, I do my best.
Okay.
Second, I do my best times two.
Good.
Yeah.
What do you mean by doing your best?
Si ni hivyo, doing my best.
Aya, achana na hiyo.
Ama unataka nikuambie job nafanya?
Achana na hiyo. Pesa unapata aje?
Oh.
Pesa unapata aje?
Si nikifanya my best.
Unapewa na wazazi wako, unafanya kazi, unafanya nini?
Okay. So mi nafanya job. Mi ni mwigizaji, mcheza filamu. Yeah.
Okay.
Ama kuna ingine unataka ni add?
Ah, sawa. Bora unaingiza pesa.
Najua unaweza sema kama niko na do naingiza do na maybe wewe huingizi. Najua hata nafaa nikisema tunaenda hivi kadate, tuseme kesho na mimi nalipia bills. Next day ni wewe unalipia.
Mi naweza kupeleka date. I mean like date za forever na nikuwe na cater for everything.
Lakini usifanye sisi kama wanaume kale ka ego, acha tulipe pia.
Yeah.
Utafanya tuanze kutoroka.
Mbona utoroke?
Si unajua kuna venye
Hutaki kutreatiwa?
at least hadi pia mi nitoe kiasi.
Okay.
So unafanya nini?
Mi ni doc.
Doc.
Yeah.
Doc wa? Kuna documentary pia tunaita doc.
Daktari.
So haswa unatibu nini?
Watu, si wanyama.
Pia mimi naweza nitibu. Niko na ugonjwa.
Can also be your night nurse. Oh, hadi umeblush. No.
Sikutarajia utasema hivyo.
That is if kila kitu itaenda sawa.
Hoping.
I have a request.
Request. Hapo kwa request sawa basi.
Can I see your hair? Please.
Sasa nataka kutoa makeup yangu.
Hata mi ukitaka unaweza toa yangu.
Najua sasa sitasema ni wapi. Sasa sisi kama wanaume hatutoleangi kofia.
Mi utanitolea.
Mbona? Na bado hatujafika kwa nyumba.
As in.
Unajua tukifika kwa nyumba ndo naweza toa. Niko sure huyu ashakuwa mama ndo nimtolee kofia.
Kwani iko na shida yote?
Kubwa.
Nilikuwa nataka nione nini umeficha kwa hiyo kofia.
Si obvious ni nywele.
Eh, hiyo nywele ndio nataka nione. Ama huna nywele?
Maybe sina, lakini nywele. Si tunavaa kofia inafunika nywele.
Mbona hutaki nione? Do you have a scar?
Unajua hata nikiwa nayo, maybe niko nayo, maybe sina, but I'm proud of it. But si feel tu fiti niko nivulie mwanamke kofia. Mtu huanza aje?
So in case tukidate utavaa kofia like forever.
Ona, tukidate ni story nyingine different. Hatujaanza. Tukishaanza kudate ndo naweza toa.
Okay.
Ushakuwa wangu ni mama namtolea. Lakini bado. Sasa siwezi vua. Tukishafika kwa nyumba ndo naweza kutolea kofia.
What's your ideal woman?
First of all, akuwe mtu ako na heshima. Juu siwezi penda nikienda home mathe ama mzae aanze, huyu ni mtu mgani umeleta. Another one ni msee anajielewa. Ajua goals zake. Hii ndo plan yangu nini nini ya kuachieve hii goal. Mtu ako na plan yake ya goal. Obvious akuwe anafanya job. Siwezi furahia mi natoka job.
So in case
Sikiza, sikiza. Natoka job, nakuja nampata kwa nyumba. Nataka asubuhi tukitoka tunatoka wote. Mi niende. Hata sometimes akuje, apate mi ndo nimepika. Nitafeel fiti kama ana work. Yeah.
Okay.
Ni vitu mob.
What about you?
Si nilikuwa nimekwambia number one, God fearing.
Ni sawa, nimekumbuka.
Umekumbuka?
Na si ulisema God fearing peke yake?
Na hizo zingine. Si umesema umekumbuka?
Hizo zingine ndo gani? Unajua huko uliguzia, huko sema zote. Si watu wanaweza sema ndo. Eh.
Number one, God fearing. Number two, mtu anajielewa pia. Kujielewa, anaweza jielewa kwa njia mingi, ako na strategies, ako na plans na life. Pia plans na relationship. Yeah.
Okay. Sio mbaya. So, okay. If I may ask, huh? Okay, unajua job yenye mi nafanya kuna challenges, tuseme, okay, mi pia ni actor, unaona. Tuseme nimeenda kuigiza mahali, then maybe role ambayo naicheza na mwanadada mwingine, utareact aje, utafeel aje?
Okay, as long as you're doing the right thing, sina issue. Uko sawa na
Sasa the right thing ndo juu pia huko
unajua chenye unafanya. Unafanya chenye ilikupeleka huko. Unaelewa? Kama ni acting, iwe acting, not more than acting. Okay?
Okay. Ni sawa. So we ni kabila gani kwanza?
Mluhya.
Si mbaya.
No. No.
Ni same. I'm a Luhya.
Okay.
From?
So wewe ni wa Ingo.
From?
Sio ingine tutajua baadaye tukijua.
Bana, unafaa useme sahi ndo nijue.
From Vihiga. From Vihiga.
Vihiga.
Yeah.
Okay, mi from Busia.
Okay.
Yeah.
That's good.
I hope unajua kupika.
Yeah, I'm a chef.
Wow.
Professional.
Si ile ugali ya
No, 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 no.
wow. Na chapo unajua kupika?
Yeah.
Na si isikuwe ile yenye inakaa 2 days ama one day tunaanza kuivunja ni kama ile ya Bible.
So na pia hakuna. Najua kupika.
Wow. I hope. Juu mimi napenda chapo.
You won't regret.
Hiyo ndo kitu mi hukula sana. Yeah, so hapo ukiniangusha.
Mi pia napenda mwanaume anapenda kula. Juu napenda kupika. So chakula napika na lazima ihitaji mwenye anakula.
Na hupendi mwenye anapika?
Napenda pia. Tunasaidiana. Kwanza ni itakuwa poa.
So, okay. We unapenda kwenda out ama kuna wale wanasemanga mimi mambo na out.
Okay, it depends. Sometimes I like being indoors. Sometimes napenda kwenda out. That is kama
Na haswa nini inakufanya ukae indoors?
okay. Nimekwambia mi napenda kupika. I like nikikaa indoors, I always try cooking new things. Like trying out new cookings. Yeah. Kando na hiyo like nikae tu kwa nyumba tu ninatulia tu. Yeah.
Okay. What if I say umenipata nikicheat? Hmm? So how are you going to take that? How are you going to react about that?
Ukicheat. Okay, kama niko sure ulikuwa una cheat. We'll have to, tutaongea. You know, conversation ni kitu ya maana. Yeah.
Overreact.
Hauta
Tukishaongea ndio tutajua the way forward.
the way forward.
Yeah.
Hata unipate tu red handed.
'Cause mi sipendi drama.
Bado unasema tu tutakaa chini we talk. Ndio hizo zingine zifuate baadaye.
Yeah. Na itadepend na pia reaction yako.
Okay.
Yeah.
Na niseme niko na mtoto. Yeah. Maybe I'm having a son, daughter outside there.
Okay.
So are you going to accept me the way I am, or unasema tu
Yeah. When I love you, I love you with everything.
itafika mahali uanze napea mtoi wangu attention kukuliko?
Ah, siwezi. Nitakupenda na kila kitu chako.
Na uko na mtoi?
Sina.
Okay, pia mi sina.
How old are you?
Sahii na approach 27.
27.
Yeah.
Okay, it's good to know. Nisikuwe na deal na watoto.
Sasa unasikia, wacha niachane na hiyo story. What about you?
I'm 25.
25.
Yeah.
Ah, not bad. Yeah.
Okay. Do you have some questions for me?
Maybe if you ask, 'cause I'm the one who have been asking. Sasa maybe pia uniulize.
I like your smile.
Kuna pia mi najuanga kusmile hivi.
Uh-huh.
Ah, okay, thank you.
Okay.
Thank you.
Thank you too.
So, nimependa.
Thank you for coming.
Okay, I appreciate.
Okay.
Nashukuru pia kwa food.
Karibu.
Hata kama nimeonja ni delicious.
It was nice talking to you.
Thank you.
Okay.
I hope you're the match. Hoping nikitoka hapa you're the match. Yeah.
Okay, we'll see. So, nimekuwa na date tatu. Hey. Hey. Ya kwanza imekuwa RK. RK ni msanii. He's a good looking man. Ako sawa. Hayuko mbaya. Hiyo tu ndio naweza sema. Date ya pili imekuwa ya Bravin, my friend. Hey. Kuna yenye inafaa warudi shule. Bravin anakaa mtoto. Huyo sidhani kama itamake. Date ya tatu nimekuwa na Enoch. Enoch pia yuko mbaya. Enoch ni mtu ukikaa na yeye huwezi boeka, ako active. Hiyo ndio nimempendea. Out of hizo date tatu, nimepata mtu. I guess sitatoka hapa bure. Na nimechagua RK. RK is my perfect match. Is my deal man.